Alhamdulillahi haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي، إذا برز العباد لذي.
Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Alkabair au Kabairu Dhunub, madhambi makubwa. Leo tungependa kuangazia madhambi miongoni mwa madhambi makubwa ambayo kwamba yameenea katika mujtamaa wa Kiislamu na usiokuwa Waislamu, nayo ni qadhful muhsanat alghafilat almu'minat, ni kuwasingizia wanawake waumini ambao kwamba wenye heshima zao, ukamtuhumu kuwa ni mzinifu. Manake ittihamu almar'a bizina, kumtuhumu mwanamke kwa uzinifu. Hii inahesabika ni kabira min kabair dhunub, ni dhambi kubwa miongoni mwa dhambi makubwa, bal min as-sab'i al-mubiqat, bali ni miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a al-mubiqat. Na mwisho akataja waqadhfu al-muhsanat al-ghafilat almu'minat. Katika hadithi akataja na ni kuwaharibia majina, kuwatuhumu kuwa ni wanawake ambao kwamba waliojihifadhi, waliojiheshimu, tukawatuhumu na zina kuwa wao ni wazinifu. Allah subhanahu wa ta'ala amekemea jambo hili katika Suratu Nur na kwa ukali kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwa walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao kwamba wanaowasingizia wanawake wenye heshima zao, wanawake walijihifadhi. Manake ukamtuhumu mwanamke kuwa ni mzinifu. Katika sheria ya Kiislamu unatakana ulete mashahidi wanne. Kwa hivyo Qur'ani inakwambia thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, alafu mtu huyo aliyemtuhumu mwanamke kwa zinaa akashindwa manake kuleta mashahidi wanne, matokeo yake nini? Fajliduhum 80 jalda, watu hawa watakana kupigwa, kutandikwa bakora 80, viboko 80, kwa sababu wamemtuhumu mwanamke kuwa ni mzinifu na wameshindwa kuleta ushahidi wa mashahidi wanne waliona kitendo hicho. Kwa hivyo sheria yake ni fajliduhum 80 jalda, wachapeni, watandikeni bakora 80, na baada ya hapo wala taqbalu lahum shahadatan abada, na watu hao pia hawatokubaliwa maana kuleta ushahidi wa jambo lolote katika uhai wao. Hiyo ni katika adhabu ambayo kwamba wamepewa. Wa ulaika humul fasiqun, na hao ndio wapotovu, ndio mafasik. Kwa hivyo kutuhumu mwanamke kwa amefanya zinaa bila kuleta ushahidi wa mashahidi wanne, ujue kuwa ina hadi na adhabu kali ambayo kwamba ni 80 jalda. Na miongoni mwa malengo ya sheria, min maqasidi sharia, miongoni mwa malengo ya sheria mojawapo ni hifdhul ardh, ni kuhifadhi heshima za watu. Ndio sababu mtu ambaye kwamba atakayetuhumu mwanamke kwa zinaa na akashindwa kuleta mashahidi wanne, basi anatakikana kutandikwa viboko 80 ili kuzuia maanake watu wengine kutuhumu wanawake na kuwaharibia heshima zao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fattabi'una ahsana fayattabi'una ahsana.
برز العباد لذي الجلال،
Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا.